E24 Online TV.
Sisi usajili wetu una fakti kubwa tunayoangalia kimataifa. Kocha aliyekuwepo amepewa utaratibu wa timu, nini tunachokitaka. Kwa hiyo yeye pia kwa ushauri wake kwa muda aliofika anaona kabisa sehemu hii kuna mtu nilimuona sehemu fulani atakuja kukava. Huu usajili tuliotambulisha leo ni usajili wa kocha. Usajili wa beki Otala ni usajili wa kocha. Kwa hiyo kocha amezingatia vitu muhimu na vigezo alivyopewa na Simba, ndio maana analeta wachezaji wa design hiyo, na sisi tumewaleta kutokana hatutaki kumwangusha kocha kila anachokitaka. Unaelewa? Tunategemea kabisa msimu unaokuja kimataifa tufanye vizuri zaidi ya tunavyofanyaga. Tunategemea ligi kuu ya ndani tutakava kwenye mazingira yote tunayohitaji kukava. Unaelewa? Unstoppable, hatuzuiliki msimu huu ndo kauli mbiu yetu na tunaenda na moto huo. Kwanza kesho nawaambia kabisa mashabiki wa Simba kokote waliko wafanye juu chini. Sisi ni timu ya watu. Angalia utofauti wa timu ya watu na timu ya wanakijiji. Unaelewa? Utofauti uko hivi. Sisi timu ya watu tunahitaji mtu yoyote aje kwa Mkapa, aje kuangalia burudani. Kiwango chetu sisi cha tiketi yetu shilingi 5,000, 10,000, 20,000. Unaelewa? Mtu yoyote wa hali ya chini anaweza kulipa. Unaelewa? Mtu yoyote kabisa anaweza kulipa. Sio tunamkava mtu, tunajiita timu ya kijiji, tunawakava watu kwa limit kwamba uje utoe shilingi 10,000. Jana angalia, ni aibu kubwa sana. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Wanatuiga, wanatufuata tukatai, lakini sio wanatuaibisha vile. Uwanjani jana hawajajaza uwanja, matobo matobo kibao, uwanja mweupe. Show mbovu, yani sijaona burudani kwa sababu
Alafu cha pili, kila mmoja MC. Hii, wewe MC, kila mmoja MC, huyu anaongea huyu kaongea yule kaongea, yaani vurumai.
Yani kiufupi jana, kiufupi Yanga jana show mbovu, sherehe yao jana ilikuwa mbovu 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 kuliko, kwa sababu hakuna kitu mimi nilichoangalia, nilikuwa naangalia kwenye TV, hakuna mantiki ambayo niliyoiangalia kusema sehemu hii Yanga wamekava vizuri, sehemu hii wamefanya vizuri, sijaona.
Hamna hata mpangilio.
Nilitegemea kwenye mpira labda watakuja kutoa burudani nzuri uwanjani. Matokeo yake kuna mtu kaja amewaadhibu goli la kwanza mapema sana, wameadhibiwa goli mbili. Yani wamefanya kila kitu kibovu, hakuna kitu kizuri hata kimoja. Msanii waliokuwa wanategemea perform ni nani? Ni Haji Manara au? Sijaona, ndio surprise iliyokuwepo jana. Maana sijaelewa, unaelewa ni surprise gani? Kwanza niwaambie kitu kimoja. Nilikuwa naona jana zile picha za mjongeo za Azam TV zilivyokuwa zinaonyesha kipindi Haji Manara anaingia. Nilimkuta Engineer Hersi hana furaha, hayuko happy. Kwa hiyo nilijua kile kitu pia hata yeye mwenyewe kimemuumiza. Unaelewa? Huyu mtu ndo alivyo. Tunawaambia, mimi niliwaambia kitu kimoja. Niliwaambia kuna nyimbo moja ya Dr. Remmy Ongala inaitwa Alola. Unaelewa? Ile nyimbo waende waisikilize vizuri. Hiki ndo kinachokuja kuwatafuna Yanga. Unaelewa? Huyu ni kidudu mtu. Unaelewa? Usimkumbatie kidudu mtu, atakuja kukuumiza hata we mwenyewe. Ndo huyu hapa anachokuja kukifanya. Anakuja kuiumiza Yanga, anakuja kuiblock kabisa, kuiharibu Yanga CV zake ambazo mtu kikao kizungumzia Yanga kwa mazuri, yeye anakuja kuharibu. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Engineer Hersi leo ameitwa kwenye kamati ya maadili. Unaelewa? Huyo huyo kaitwa na yeye. Nini kinachokuja kutokea? Unaidharau taasisi ambayo kama TFF ndo wanaoongoza mpira wetu. Kwa nini? Unaelewa? Kwa nini Engineer Hersi kaitwa? Kwa sababu yeye ndo rais wa ile timu. Unaona? Ilikuweje kuweje mpaka huyo mtu anamuingiza uwanjani? Nafikiri ndio ilikuwa big surprise kwao ambao walikuwa wanaifanya jana. Lakini kingine niwaambie, unaelewa? Engineer Hersi asijitoe akili. Unaelewa? Kaikuta Yanga, kaja kuichukua, wana Yanga wamemwamini, wamempa, asibloku. Yaani asiharibu Yanga. Sisi ni Simba na Yanga ni watani. Hatutaki kuona mtani wetu anaharibikiwa. Unaelewa? Tunataka watu wa Yanga waje kwenye Yanga yao. Lakini anachokifanya kuiblock Yanga, watu wa Yanga kuwaweka pembeni. Nimesikia ndugu yangu Bumbuli hana kazi tena pale. Unaelewa? Nimesikia na iko, unaelewa? Ndugu yangu Bumbuli hana kazi. Kuna mtu mmoja mtangazaji wa radio fulani nasikia ndo anakuja kuchukua kile kitengo cha afisa habari pale. Unaelewa? Kwa sababu huyu anayejiita yeye sijui nani sijui nani, nasikia huyu msukule sijui hatima yake ndio hiyo TFF, nasikia wanaenda kumblock kabisa asionekane kwenye anga za mpira. Kwa hiyo naona
Lakini jana wanasema alikuja kama MC wa mtaani na alipotoka pale alienda kwenye harusi tena.
Mimi nikwambia kitu kimoja, ile ni shughuli ya kimpira. Ile ni shughuli ya kimpira, ile sio send off ya harusi ya Haji Manara. Ile ni shughuli ya mpira ya wanayanga, unaona ni siku ya mwananchi, na pale kilichotokea ni kitu cha mpira. Watu jukumu la mwisho limeenda kumalizika uwanjani, watu wamecheza mpira, matokeo waliyopata ni. Kwa hiyo ameambiwa kwenye tukio lolote la kimpira akae mbali. Yaani hata hii inayoongea mimi hapa Manara haruhusiwi. Hii kinachozungumza mimi hapa Manara haruhusiwi. Unaelewa? Kwa hiyo akubaliane tu na ile taasisi ya mpira. Kwa nini hautaki kukubaliana nao? Unaelewa? Kwa nini wewe ni nani?
We ni nani? We ni mtu wa kawaida sana Manara. Usitaki kubishana na watu. Unaharibu taasisi kubwa kama Yanga, unaipotezea CV. Wamemleta mtu mkubwa jana pale, Pitso Mosimane jana alikuwepo pale. Lakini matokeo yake wanafanya vitu vya aibu, vya aibu, vya aibu tofauti na Pitso. Pitso alivyofikiria kwamba ndaenda pale Yanga nitapokelewa kama alivyopokelewa, kufanya vile vitu atakuta vitu vyenye uweledi, kaja kukuta vitu ambavyo havina uweledi kwenye mpira. Unaelewa? Unajifunza nini? Yule mtu anatoka pale anaenda kuitangaza vipi Yanga huko anakoenda? Unaelewa? Ina mazuri mengi wanayafanya kwa nje, lakini ndani wana uozo mkubwa. Unaelewa? Taasisi haiwezi kuendeshwa hivyo. Unaelewa? Taasisi inabidi iendeshwe kwa weledi na kanuni za taasisi inavyotaka. Unaelewa? Kila kitu kina sheria. Nyinyi watu wa media mna sheria zenu za media. Mimi nikiongea ujinga hapa mtaenda kukata kipande, hamtaonyesha hapa. Unaelewa? Na hizi content zenu mnazonipa mtaninyima kwa sababu naongea ujinga. Unaelewa? Hizi ni taratibu za kazi, hakuna kazi isiyokuwa na sheria. Unaelewa? Mpira unaendeshwa na TFF, ndio wenye mpira wao. Unaelewa? Serikali ipo kuisaidia TFF. Unaelewa? Hawezi kutokea mtu mmoja ambaye hayuko kokote akafanya ujinga na watu wakamwachia. Kwenye jambo hili alilofanya Manara, naomba kabisa viongozi wa nchi hii pamoja na viongozi wa mpira, Manara afutwe kabisa kwenye ramani ya mpira, akae pembeni.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.